Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO.
Yep.
BABALEVO bwana, na yeye ameweza kuzungumzia hili swala la Wakazi kuweza kuleta hili jambo mitandaoni la kuikosoa video ya Gigy na kusema kuna bendera mle ambayo ina wage inasimama kuonesha ubaguzi wa rangi ambao ulifanyika kipindi cha nyuma sana huko Marekani miaka ya nyuma.
Sawa. Miaka ya nyuma.
Kwa wakasema bwana, Wakazi akasema kwamba ile bendera kuonekana kwenye video ya Diamond inaweza ikaleta shida, kwa sababu ni bendera ambayo ni mbaya sana kwa watu weusi wa Marekani.
Sawa. Sawa.
Ni bendera ambayo ni mbaya sana. Kwa hiyo tukaweza kukuletea alichokisema Wakazi, Sallam SK, Mange Kimambi, maoni ya watu wanasema nini, yote tumeweza kukuletea kuhusiana na hiyo kitu. Sasa BABALEVO ameona hawezi kukaa kimya, bosi wake kaguswa bwana.
Sawa. Sawa. Kwamba unamtukana tajiri.
Bosi wake kaongelewa. Sio kumtukana, kumkosoa.
Unamkosoa tajiri na wenyewe wapo kwa ajili yake. Na tunasema kwamba unajua Mondi kufikia mpaka hatua ukamfikia Mondi haja kujibu, maana kumepambana watu wengi sana huku. Tulimwona Sallam SK alianza kwanza kuongelea, kuna bado mashabiki zake, kuna machawa, kuna nini. Kwa hiyo kumfikia Mondi akafikia mpaka akasema kwamba acha niongee, basi Mondi anawachia kwanza akina BABALEVO wa nani wapambane na mpambane nao, mkiwaweza ndio kinafuata kingine.
Sasa bwana BABALEVO anasema kwamba amemposti hapa Wakazi, alafu anakuja kusema kwamba Wakazi, nitakujibu kesho kwa mapana zaidi ili kukomesha kiherehere chako.
Kwa maana yake Wakazi ajiandae kujibiwa na BABALEVO ili kukomesha kihelehele ulichonacho, kumkosoa Big, kwa sababu tu umeona hivi unamkosoa Big na sisi tupo, kwa sababu kama atakujibu kwa mapana zaidi.
Leo.
Kwa maana yake anaandaa kitu cha kumwambia Wakazi. Sawa?
Anasema hatutakubali kuona Diamond Platnumz anashambuliwa kijanja kijanja. Anasema kumbuka, Diamond anatumia nguvu kubwa sana kuilinda brand yake. Alafu kuna mtu anakuja kuchafua na kumshambulia kijanja kijanja. Anasema na pia amebeba mzigo mkubwa sana wa vijana wengi wanaomtegemea uwepo wake kwenye sanaa hii. Ukimsema hovyo mtandaoni ni kutuchokoza sisi tunaomtegemea.
Da.
Ukimsema hovyo mitandaoni ni kutuchokoza sisi tunaomtegemea. Haikubariki hata kidogo.
Hata itakuja kukubalika. Huyo ni BABALEVO anasema kwamba kwa maana yake kwani Wakazi ametoa, ameelimisha kwamba labda Mondi alikuwa hajui na wasanii wengine pia hajaongea vibaya.
Alafu hata jamaa hajakosoa. Mbona hata hajakosoa?
Amesifia kwanza video kali ni nini tu kama vile, alafu akamwambia kwamba lakini kama ukiweza ile sina ambayo inaonekana kile kibendera ikate, kwa sababu isije kasababisha matatizo, kwa sababu hii ina historia mbaya hivi na hivi na hivi na hivi, kulingana na jinsi anavyoelewa, labda alivyosoma, kwa sababu pia mshikaji anaishi Marekani, anajua historia kule, watu wanaichukuliaje ile issue ile ikitokea. Yakaelezea tu, kwa sababu huenda pia na kuwapa somo watu wengine ambao hatujui, kwa sababu mimi asili siwezi nikiona hata mtu kavaa t-shirt ya mtumba ina hiyo bendera na kuwa najua hiyo bendera nishai kusikia kwamba inahusu hivi na hivi na hivi na hivi. Japokuwa sijasoma sehemu yoyote, lakini kulingana na kile nilichokisikia kwa Wakazi naweza kuelezea sehemu yoyote. Lakini BABALEVO anasema kwamba unamkosoa bosi wakati bosi tunamtegemea watu wengi sana. Unapomchanganya maana yake unasababisha bosi sisi hata pesa tukose ya mshahara kwa sababu amemvuruga bosi. Hawezi akakubali.
Kwa sababu kwamba boya kweli wewe yani. Hasa asikosolewe yeye nani? Kwa sababu kwamba wewe ndo akili una. Kwani yeye Wakazi ameshindwa kwenda DM ya Mondi? Kwa sababu kwamba pumpavu kabisa ndo amkosoe kwenye Instagram, si angemfuata inbox? Kwa sababu kwamba nyo. Huyu mwingine akaja akasemaje wewe? Anasema wewe kama mke mkubwa sasa lazima uongee.
BABALEVO mama mwenye nyumba lazima anamtetea bosi wake. Na of course Ndio maana kina Isaza wanafikia point wanasema kwamba Mondi nitakiwa mimi nife, Diamond abaki, kwa sababu nikifa mimi Diamond ataendelea kusaidia watu wengi sana, anasaidia watu wengi. Kwa hiyo BABALEVO pia kusimama hivi anapoona mtu tena anamwataki Diamond anamuongea vibaya, anajisikia vibaya kwa sababu ni mtu ambaye kabadilisha maisha yake kwa kiwango kikubwa sana. Kila kitu, ndio maana hata akipata endorsement anasema kwamba Diamond nashukuru sana, ushauri wako ndio kufanya kazi. Ni mtu ambaye amebadilisha mpaka sasa anaishi kwenye nyumba, anaishi kwenye gorofa, vitu kama analipia kodi, hela ipo sasa hivi, yani uhakika kwa sababu nani alifanya mpaka akapata hiyo pesa? Sawa, alikuwa ni maarufu, ni mwamba. Anamsaidia.
Kwa sababu kwamba huyu mbwa kabisa. Kwanza hicho kipande anachokisema yeye hata akipo katika video.
Sawa, ni kama kinapita chap. Yaani yeye alikuwa alifuatilia. Mimi nimeangalia karibia mara ngapi nyimbo, yani baada kutoka hapa nienda kuangalia tena. Yaani ni kidogo sana, yani kiasi kwamba kama mtu hauja concentrate, unaweza hata ukakiona. Yaani kinapita mara moja, alafu unaweza kukiona kama pia hivi hapa hii ni wapi, yani unaweza kuitafuta mno. Lakini sababu hapa ni msanii mwenzake, huwa ndago anapoza anakuwa anaangalia baadhi ya vitu, sio kwamba okay hapa imekaa vizuri, okay anacheza na ana play tena, si sound imekaa hapa hivi, hii ingekaa hivi, unajua anakuwa hii no nini? Kwa kwenye uchunguzi ile kuangalia kwamba hii inakaa hivi kwa sababu ni msanii mwenzake anachunguza. Sisi watazamaji, mimi kwanza nikiwa naangalia video naangalia tu watu wawili. Kama kuna mwanamke na mwangalie mwanamke na mwimbaji alikuwa anachezaje. Tosh. Vitu vingine si mara ameshikilia meza, sasa nifanya aga siangalie kuna nini kwenye meza, kuna nini? Mpaka niambie kwenye meza Diamond pale kuna mafuta hivi na hivi. Ndio naweza kurudi tena baada ya kuambiwa.
Lakini pia ukiachilia na wimbo, Diamond aliposti hizo picha
Ya, labda kwenye picha ndo inaonekana sana.
ambazo zinaonyesha pia ile bendera ipo
Kwenye picha ndo zinaonekana sana. Yaani kwenye picha ya mwisho ile ndo zinaonekana sana.
tena vizuri.
Kanaonekana vizuri kabisa nini. Labda kwenye hizo picha, lakini picha si za kupiga chini, sema tu zishasambaa mitandaoni. Mimi nazipiga chini zote, kama kuna kesi nzito naifuta. Kwanza ni moja tu ile naifuta.
Hata kwenye video unaifanyia tu editing unakata.
Unakata kale kakipande kadogo tu afu maisha yanaenda.
Tamu maisha ni
Inawezekana tu. Uenda mpaka sisi tunavyoongea uenda kapo. Ndio maana wanasema kwamba kwanza hata kenyewe akaonekana, huenda Diamond tena ameshafanya utaratibu, ameshakarekebisha. Kwa edit dakika 0. Dakika 0 na edit mwenyewe.
Umeingia saa kwamba shida wewe ndio sio muelewa darasa sio muelewa darasa ndio changa, kwamba darasa ndio changamoto. Anasema soma vizuri maelezo ya wakazi, katoa ushauri na sio kwa nia mbaya. Sasa wenye pua makubwa kama wewe, hata kitu ni kibaya kwako ni kizuri, kwamba hata kitu ni kibaya kwako kizuri. Anasema wewe si mradi tu akina Levo waende shule, tumia akili, sio unakuwa mkubwa kichwa tu brother.
Okay. Shauri.
Kwamba hicho kitu ni kibaya kwa Diamond, lakini kwa BABALEVO
Anakiona ni kizuri kwa sababu hataki kuona kubosoka na kukosolewa. Yeye ametoa ushauri kama vile kwa watu wote muweze kujua kama kuna effect hii na hii na hii na hii na hii. Kwa watu ambao kwa wajua naamini hawatarudia tena kufanya hicho kitu.
yeah. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.